Haya bwana, tunasonga mbele msikilizaji, mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kabisa ya Tatizo Mimba. Na hivi sasa Rabia bwana, mambo ni bulbul, mambo safi. Utamwambia nini sasa mtoto watu kajifungua mapacha wanne kudaradeki, eh? Alafu pembeni kuna mwamba mmoja kajitokeza anaitwa Dr. Freddy. Anampenda. Alafu mbaya zaidi kafungua biashara, hoteli safi na inafanya vizuri sana. Kwa hiyo kipi ambacho kinaendelea msikilizaji? Mimi namfikiria Suma kama akijua ana watoto wanne. Anyway, ngoja tuone. Maisha ndo haya haya ndugu yangu. Anayekutema leo kesho atakutafuta, lakini atakuta tayari umeshachukuliwa. Naam. Siku hiyo bwana Freddy alinipigia simu. Akaniuliza kwamba vipi, ushafunga mgahawa? Maana msikilizaji, ilikuwa ni usiku kama saa 5 hivi ndio tulikuwa tunajiandaa kufunga. Nikasema ndo nataka kufunga. Fred akasema okay, na nakufuata hapo, nataka tuende sehemu. Sasa Fred, jamani, ndo usiku jamani, alafu mwenzio mimi nishachoka sana ujue. Akasema no, naomba tuende please. Nikasema sawa kipenzi, hamna shida. Sikutaka kumkwaza Fred kabisa, maana ni mtu ambaye amenisaidia mambo mengi sana. Ameshika nusu ya hatima yangu. Kweli baada ya muda akafika kazini akanichukua, nikaona narudisha nyumbani. Nikasema sasa ungeniambia tu nataka kurudisha nyumbani ama? Akasema nitaka twende sehemu tukaongee, ila nimewaza watoto watakuwa wanakuhitaji, ndio maana nimeona nikuaishe tu. Nikasema sawa na asante kwa kujali. Akasema sawa. Basi akadrive mpaka kwangu. Nilipotaka kushuka akanizuia. Nikasema vipi tena Freddy? Akasema naomba tuongee kidogo Rabia. Nikasema sawa kipenzi, nakusikiliza. Akasema hivi Rabia, hakuna kitu chochote una feel ukiwa na mimi? Nikasema hapana, mimi si feel chochote. Akasema da, mbona mimi na feel vingi sana nikiwa na wewe Rabia. Naomba leo niwe mkweli kwako Rabia. Nimetokea kukupenda sana tangu the first time nimekuona. Tena nikuona ukiwa mjamzito kabisa, kipindi ambacho ulikuwa unakuja kliniki Temeke Hospital. Nilipojua baba wanao ameshafariki nilihisi na chance ya kuwa na wewe. Naomba tuwe katika mahusiano. Nikasema Freddy, mbona mimi naona urafiki ndo unatufaa zaidi kuliko mahusiano kipenzi? Akasema no, unaniumiza mimi Rabia. Nimekuvumilia miaka karibia 3. Nilikuacha ulee kwanza na nilitaka tupeane muda wa kuchunguzana. Mimi binafsi nimekuchunguza na nimekuona unafaa sana. Hauna mambo mengi kabisa na wewe ni mwanamke mtulivu sana Rabia. Naomba kuwa pamoja na wewe. Nipo tayari kubadili mpaka dini ili nikuoe wewe kipenzi changu. Msikilizaji, kikweli sikutaka kuleta utoto wa kumsubirisha tena, maana hata mi feelings za mapenzi juu yake zilikuwepo, ila nitamani yeye ndo aanze kusema, na leo kafunguka baba watu. Na mimi wala sikuona shida, nikasema nami nakupenda pia na nimekubali kuwa na wewe katika mahusiano. Akaniambia nimefurahi sana kwa jibu zuri ulilonipatia na nakuahidi mazuri na nitakuwa baba mzuri kwa wanao. Nikasema wewe mara ngapi Freddy, wewe tayari ni baba mzuri kwa wanangu na kupenda sana kipenzi changu. Basi nikamkumbatia huku nalia bwana. Basi akaniambia natamani leo nibaki na wewe usiku mzima, ila najua watoto wanahitaji hata wapate joto lako, so kutokuwa nao kwa siku nzima haitakuwa vizuri. Nenda tu kawaone. Basi nikasema asante, nikambusu mdomoni pale kama kumwaga, ila Freddy alinishikilia kwa nguvu na tukaanza kukiss jamani. Nilinogewa hivi. Jamani, unajua hivi vitu mimi sijapata na kama miaka 4. Kwa hiyo nilivurugwa haswa. Freddy akaniambia nakupenda sana, naomba kesho usiende mgawani, nataka kutoka na wewe. Nikasema sawa kipenzi. Kisha nikashuka kwenye gari na kuelekea ndani kwangu. Basi bwana, nilikuta wanangu washalala kitambo tu, ila dada wa kazi ndo walikuwa hapo wanaangalia tamthilia. Tukasalimiana pale, nikaingia chumbani kwangu. Nilifikia kitandani nikiwaza nilichokifanya na Freddy kwenye gari. Nikasema hebu ngoja nijaribu kwa Freddy, maana anaonekana ni kijana mzuri sana. Na siwezi kuwa single milele msikilizaji kwa sababu ya mtu mmoja. Hamna. Lazima maisha endelee. Na hata kama wewe mwenyewe ushasema oh siwezi kuingia usije ukachukia mapenzi kwa sababu ya mpumbavu mmoja. Chukia mchezaji ila usichukie mchezo. Okay? Yes. Kwa hiyo baada ya kuwaza sana nikanyanyuka nikaenda kuoga. Nilipotoka nikakuta simu yangu inaita na aliyekuwa anapiga alikuwa ni Freddy.
Nikapokea kwa raha zote. Akasema mpenzi, nimeshafika nyumbani tayari. Nikasema sawa. Nilikuwa najua tu kuwa Freddy anakaa tu Msasani, ila sikuwa nimewahi kufika kwake hata siku na moja. Basi hiyo siku tuliongea sana na Freddy. Si unajua tena penzi jipya linavyokuwa tena, eh? Yes. Na muda wote huo Freddy alikuwa ananisifia kuwa mimi ni mzuri sana na ni mwanamke mwenye adabu sana. Na yupo tayari kunioa hata kesho. Na ananipenda sana kuliko chochote. Akasema Freddy, unajua na watoto wanne tayari, eh? Haitakupa shida kweli? Akasema sasa shida inakujaje jamani? Eh? Kwanza hao wanao wenyewe wanajua mimi ndo baba yao. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa na nakupenda sana pia. Kiukweli huo usiku tuliongea sana. Hata usingizi sikujua umenipatia saa ngapi. Ila niliamshwa na simu ya baby akinisihi sana kuwa hiyo siku nisiende kazini, kuna sehemu anataka twende. Nikajua tu huyu anataka tu tukakulane tu, wala hana lolote. Ila hata mimi nilikuwa na hamu sana kufanya hilo tukio mno. Na vile sasa sikuwa nimeguswa muda mrefu, ndio kabisa mwili wangu nilikuwa upo hot sana. Na huyu kaka mimi nampenda bwana. Wala sipo naye ili mradi tu, no, wala sio kweli. Nampenda tu. Basi niliwapigia vijana wangu wafungue. Mimi nitachelewa kwenda. So wawe makini. Na nilielekeza vitu vitu pale, wakaniambia sawa. Sasa nikaanza kujiandaa sasa kwenda kwa mpenzi. Nyie, nina penzi jipya. Jamani amkeni, amkeni. Basi tu. Basi nilipomaliza kujiandaa pale, nikampigia simu mpenzi aje kunifuata. Akanambia usijali, nakuja mke wangu, nipo njiani. Nikasema sawa. Kweli baada ya muda akamefika. Akapita mpaka ndani kuja kuwasalimia watoto kwanza. Na wanangu wanampenda Freddy. Wanamuita baba, baba. Basi Freddy alinichukua na kunipeleka kwake Msasani huko. Alikuwa amepanga katika nyumba nzuri tu na alinikaribisha kwa furaha sana. Akanambia hapa ndo kwangu mamangu. So ukinitaka anytime ukija hapa utanikuta Rabia wangu. Nikasema sawa Freddy wangu. Basi Freddy wala hakuwa na haraka na mimi. Tulipika kwa pamoja na tulikula kwa pamoja tukiwa na furaha sana. Baada ya hapo ukweli Freddy alinitaka twende chumbani kwake. Nami wala sikumbishia bibi wangu. Tukaenda kuyakula bwana. In short, nilienjoy mno, nilienjoy sana, niliburudika mno, niliburudika sana. Maana nilikuwa sijakutana na mwanaume kwa muda mrefu sana. Basi Freddy alihakikisha ninakata kiu yangu yote ya miaka 4. Nilienjoy sana Freddy wangu. Na hiyo siku Freddy aliniomba sana nilale kwake, ila nilikataa sababu ya nani? Ya watoto. Basi Freddy alikubali tu na akanirudisha nyumbani. Hapo ndo mahusiano ya mimi na Dr. Freddy rasmi yakaanza. Tulikuwa tunapendana sana. Kila mtu alikuwa hoi kwa mwenzie. Na Freddy ni mwanaume muelewa sana na mwenye upendo sana. Sikutaka kumficha dada, mimi nilimwambia kuwa kwa sasa mimi nipo katika mahusiano na Dr. Freddy. Basi dada akafurahi sana. Dada mpaka kabariki mahusiano yetu. Kikweli mahusiano yalinipatia amani sana. Maana Freddy alikuwa ni mwanaume fulani hivi mzuri sana. Alipambana na mimi katika kila changamoto na nilijikuta nazidi kumpenda. Ilifikia stage mimi ndo nilianza kumdai ndoa sasa. Unajua inafika hatua mwanamke wewe ndio unadai ndoa. Akasema tunafanyaje kuhusu dini? Nikasema Freddy, mimi nipo tayari kuwa Mkristo. Nakupenda sana na natamani sana kuingia katika ndoa na wewe, maana naamini wewe ndio niliyepangiwa kipenzi. Akanambia sawa. Kwanza nataka nikupeleke kwa wazazi wakakuone kwanza, afu mambo mengine yataendelea. Nilifurahi sana msikilizaji. Nikasema kwani wazazi wako wapo da? Akasema yes, wapo hapa hapa da Ubungo. Tutatafuta siku nikupeleke. Wakishakujua tutaanza michakato ya ndoa. Nikasema sawa. Na kweli Freddy alinipeleka kwao Ubungo. Nikutana na wazazi wake, yani baba na mama yake, na walimpokea vizuri mno. Yani alikuwa na wazazi fair sana mpaka nikapenda, maana nilipokelewa vizuri sana na Freddy aliwaeleza juu ya swala lake la kutaka kunioa na wazazi wake wakabariki kabisa. Ikabaki kazi kwetu kuanza kupanga taratibu za ndoa. Yaani kwa jinsi ambavyo nilikuwa nampenda Freddy, nilikuwa tayari kubadili dini kabisa ili nifunge naye ndoa ya kanisani. Freddy aliniambia anasafiri kwanza, anaenda Kagera, kuna biashara zake anaweka sawa. Akirudi tu tunaanza process za ndoa. Nikasema sawa. Kweli mpenzi wangu akasafiri. Ila kila siku Usiku lazima tuongee. Na alikuwa ni mwanaume ambaye ni mwaminifu sana. Hakuwa na makando kando kabisa. Yaani hata ukishika simu yake huwezi kuta na mwanamke sijua pembeni, hapana. Sio kwa Fred wangu jamani. Siku moja nikiwa kazini, niko busy zangu tu na kazi, aliingia mtu ambaye alifanya nistuke sana na nionyeshe mfadhaiko wa dhahiri kabisa. Huyu mtu bwana alikuwa ni Suma, baba wa watoto wangu wanne. Mwanaume ambaye nilikaa naye katika ndoa miaka 8 na akaniacha kwa talaka 3. Leo namuona hapa baada ya miaka karibia 4, tena kaingia na bonge la mwanamke na wala hakuwa yule mkewe. Nilihisi huenda nimemfananisha Suma. Nilikaza macho kumwangalia vizuri mno, na wakati wote huo yeye wala hakuwa ameniona. Alikuwa amependeza sana Suma, yani aliwaka mno mpaka nikajisikia wivu. Nitamani nikija kukutana naye nimkute kafuria sana. Basi nikaona Suma kamshika mwanamke wake mkono, wakaenda kuketi sehemu, na wafanyakazi wangu wakaenda kuwasikiliza. Waliagiza chakula alichotaka na nikaona wamepelekewa. Na hiyo siku asilimia ya vyakula vingi mimi ndo nilipika. Basi wakaanza kula, ila Suma niliona kama anakula kile chakula huku anakitafakari sana. Nikaona kamuita mfanyakazi wangu mmoja. Kisha nikaona kama kuna kitu anamuuliza. Nikaona mhudumu ananionyeshea mimi kidole. Hapo ndo Suma akageuka kutazama anapooneshewa, tukaonana uso kwa uso. Yaani hapo mimi namwangalia tu na yeye ananiangalia. Baada ya miaka 4 ndo tumeonana hapo. Nilimuona mfadhaiko wake baada ya kuniona. Yaani kama mtu aliyechanganyikiwa hivi nakwambia. Ila akawa anaendelea kula tu na mwanamke wake. Ila niliona kabisa akili yake ipo pale. Na akawa ananitazama sana. Mimi nilikaza moyo nikajifanya kama simuoni kabisa. Nikawa busy na wateja wangu wengine. Baadaye niliona sasa wameondoka. Hata kulipa Suma hakuja kulipa kwangu, bali alimpa mfanyakazi wangu. Na ndo alinifikishia pesa ya chakula ambacho kwa amekula. Kikweli ile siku baada ya kumuona Suma nilijisikia vibaya sana. Nikumbuka manyanyaso yake na masimango yake katika ndoa, ila niliamua kuyapotezea tu na kuwa busy na mambo yangu. Ikapita wiki kama 2 hivi sikumuona kabisa Suma, yani hakuwa amekuja tena pale mgawani. Na mimi nishapotezea hayo mambo, maana nipo na Fred wangu kwa sasa. Nawaza nini sasa? Siku sasa nikiwa busy na kazi nikamuona Suma kaingia, kisha akatafuta sehemu akaketi. Na akaagiza chakula akapelekewa, akala, huku ananiangalia sana. Mimi nikaa najifanya kama sina muda naye, ila nilikuwa naona sana kama ananiangalia. Alipomaliza kula akanifuata sasa, akaniambia, unajua ile siku nimekuona nilihisi kama nimekufananisha, kumbe ni wewe. Upo kumbe. Nikasema ulitaka nife ama? Pole, mie nipo. Tena nipo afya tele kama unavyoniona hapa. Basi akanyamaza kimya. Kisha akaniambia naelewa na unanichukia sana. Nikasema wala mimi sikuchukii, ila nakupenda mno, yani sana tu. Akasema, nilisikia una mimba kipindi fulani hivi. Una mtoto gani? Ni binti ama kijana? Alivyouliza hivyo nikajua tu chawa Mwarami ndo alipeleka habari. Nikasema nina madume tena wanne. Au ulidhani nitakuwa mgumba milele? Poleni sana. Na mimi Mungu kaniona na akanijibu. Akanipatia watoto wanne kwa wakati mmoja. Niliona Suma kapoa sana. Akanambia sawa basi mimi niseme nikusalimie tu kipenzi. Nikamwambia asante. Hapo ni mjibu tu huku nafanya kazi zangu. Yaani kumuonyesha kuwa sina muda naye mimi. Suma akatoa pesa, akalipia pesa chakula. Ilibaki kama 5,000 hivi change. Akasema baki nayo. Nikasema hebu chukua pesa yako bwana. Usinitie nuksi mimi hapa. Ako kwa 5,000 kako kanini sasa katanipeleka wapi? Akasema poa samani. Basi akavuta change yake akaondoka zake. Nikachungulia nje nikaona na V8 kali mno nyeusi. Da, nilichukia nikasema jamani, kwa nini afilisiki huyu mbwa? Yaani ndio kwanza anaendelea eti anamiliki V8. Sasa mimi nataka abaki kama ni fala moja hivi ambaye ana mbele wala nyuma. Na li mtu ndio kwanza linaendelea. Basi ikawa ndo kawaida sasa. Suma akawa anakuja kula kila siku katika mgahawa wangu, hasa usiku. Na hiyo yote ni baada ya kujua nipo pale, maana mwanzo sikuwa namuona kabisa. Basi akija anajiongelesha kweli kweli kwangu. Mimi hata simjibu. Anaongea mwenyewe mpaka anachoka anaondoka zake. Siku hiyo sasa Suma alikuja mgawani kwangu. Alipokuja kulipia pesa ya chakula, aliona nimevaa pete. Hii pete ilikuwa dhahabu na alinunulia Fred wangu. Na alinipa kama zawadi tu. Basi Suma akaniuliza hivi, hiyo pete unaovaa kwani umeolewa?
Nikasema ndio nimeolewa. Au ulidhani ukiniacha wewe ndio mimi sitaolewa tena ama? Na ndio nimeolewa hivyo. Niliongea hivyo kumchoma makusudi tu. Akasema oh, basi mpe hongera sana mshikaji na umwambie amepata mke mzuri sana wa kila kitu. Asichezee bahati kama alivyochezea Suma. Hapo namaliza kuongea huku chozi linamtoka. Nikamwambia ah, wewe usinichulie bwana. Hapa ni sehemu ya biashara. Naomba uwe na adabu na heshima. Wewe nenda kalilie huko na sio hapa. Usinitilie hapa mimi kisilani chako hapa kwenye biashara yangu. Basi Suma akaniangalia sana kisha akaondoka. Nikasema nyo, dunia imeshamfundisha huko. Kinachomfanya ajilize hapa ni nini? Na bado natamani yani dunia imfunze mpaka afilisike asiwe hata na mia ndo nitafurahi. Maana nilikuwa na chuki kubwa sana na Suma. Baada ya wiki mbili Fred wangu airudi. Sasa nikamuuliza vipi swala letu la ndoa? Akanambia nimwache kwanza apumzike kama wiki. Kisha tutaweka mambo vizuri. Nikasema sawa kipenzi. Ila ilipita wiki nikawa naona hata simuelewi Fred. Katika swala la ndoa ni kama simuelewi, ila kama mtu mzima nikajiongeza tu nikamwacha. Nilihisi itakuwa kuna masuala yake itakuwa bado hajayaweka sawa. Maana kunipenda tu sina shaka naye. Ananipenda sana. Siku moja Fred alinifuata kazini, akanambia anataka twende klabu. Maana anapenda sana kunywa pombe. Fred hakuwa mlevi ila alikuwa ni mnywaji na huwa anampeleka sana klabu. Ila mimi sikuwa nakunywa pombe kabisa. Basi tukaenda klabu moja kubwa tu. Ipo maeneo ya Kigamboni, sehemu moja hivi inaitwa Kisiwani. Basi Fred aliagiza pombe zake pale na mimi nikaagiza juice tu. Nikaa nakunywa tu huku tunaongea. Fred akasema da Rabia, unajua mimi nakupenda sana kipenzi. Nikasema najua Fred. Ila nashangaa na promise uongo. Uniambia ukirudi tu tunaanza process za ndoa, lakini naona kimya kabisa. Akasema no, pale kazini kuna changamoto kidogo za kazi zimetokea kipenzi wangu. Kwa hiyo ndio zimenivuruga sana. Nikasema pole baby, ni changamoto gani hizo? Akasema ni masuala ya kazi tu. Hata nikikwambia hautaelewa kipenzi, ila zikaa sawa tu nitakueleza. Na mambo yakaa fresh na kuoa mpenzi. Nikasema sawa, hakuna shida kipenzi na nakuamini. Basi tukiwa tunaendelea na story, aliingia Suma akiwa na Mwarami. Basi nikageuza sura yangu pembeni maana sikutaka wanione. Suma na Mwarami wakakaa meza ya nyuma. Ila mimi niliwapa mgongo so hawakuniona kabisa. Ila walikuwa wanaangaliana na Freddy. Nikamsikia Suma anamuita mhudumu kisha akaagiza bia, ila Mwarami yeye aliagiza soda. Mimi nilikuwa nawasikia vyema sana maana niliweka attention niwasikie. Nimsikia Suma anasema sasa Mwarami utanisaidiaje se? Mimi nitakufa mwanangu. Naomba sana ukaongee naye. Bado mimi nampenda na namuhitaji sana na nipo tayari kufanya chochote ili niwe naye. Mimi sijawahi kumwacha kumpenda hata mara moja. Na wewe mwenyewe Mwarami unaelewa kabisa hilo. Mwarami akasema ni kweli Suma, lakini si unajua mangapi umemfanyia Rabia eh? Haiwezi kuwa rahisi kama unavyodhani wewe. Hata mwenyewe naona aibu kwenda mbele yake kumwambia chochote kuhusu wewe. Msikilizaji, hapo ndo nikajua oh, kumbe nazungumziwa mimi. Alafu ni kama Suma anataka kurejesha majeshi kwangu. Thubutu nitamkomesha. Nikamwambia baby, kama ushamaliza twende bwana. Fred akasema nataka kuongeza kipenzi, najisikia kunywa sana leo. Nikasema no, usiongeze bwana, hizo zishakutosha. Akasema sawa kipenzi changu. Basi nikanyanyuka nikamkumbatia makusudi tu. Nilitaka Suma anione sasa. Alafu nikageuka huku nimemshika Fred nikambusu mdomoni. Niliona Suma akastuka sana baada ya kuniona. Mimi sikuwa hata na habari naye, nikamshika Fred wangu, tukaanza kutoka nje ya klabu. Nilimwacha Suma kavurugwa kweli kweli. Basi hiyo siku bebe wangu alinitaka nikalale kwake Msasani, kanimisi sana. Na mimi sikuwa na shida kwa hiyo siku. Nikaenda kulala na bebi. Kesho yake asubuhi alinirudisha mpaka nyumbani. Nilihisi uchovu sana. So kwanza mimi hata mimi sikujisikia kabisa kwenda kazini. Dada akanipigia pale simu kuwa anakuja pale mgawani kuniona. Nikamwambia leo pitiza tu nyumbani, sipo kazini. Basi akachukia. Maana alijua nimekuja kazini. Na akija pale kazini atakula we, atanitia hasara we mpaka nakoma. Akasema jamani, mimi nataka kuja mgawani bwana. Nikacheka nikasema bwana njoo nyumbani bwana, mimi sijaingia leo, nimechoka bwana. Akasema poa bwana, nakuja huko huko. Ila muda wa kuondoka utanipitisha mgawani nikale kuku kidogo. Basi nikacheka sana. Namjua dada yangu ndo mambo yake, kasha misi kula kuku. Ndo anajifanya eti kuja kunisalimia. Namjua sana.
Basi bwana, dada akaja nyumbani, nikamuelezea kuhusu kukutana na Suma na nikamwambia dada kuwa siku hizi anakuja sana pale mgawani kwangu tena kila siku, na nikamuelezea kuhusu nilivyosikia maneno yake jana akimwambia rafiki yake. Dada akasema, yani ole wako ni kusikia umerudiana na Suma. Mbona nakupa radhi ya dada, simtaki hata kumsikia. Nikasema dada jamani, mimi nimekwambia tu situation ilivyo, lakini sio kwamba eti mimi nataka kurudi kwa Suma, haipo hivyo dada. Akasema, nakujua wewe ulivyokuwa unampenda yule Makonde. Unaweza kumwacha Fredi ukarudi kwa ule mpumbavu na ukasahau yote aliyokufanyia. Tena naomba utulie Rabia, naomba utulie Rabia. Nikasema jamani dada, mimi naanzaje sasa kumwacha Fredi alafu nirudi kwa Suma eh? Na unajua kabisa mimi nampenda sana Fredi wangu, mimi siwezi kufanya hivyo bwana dada. Ila tu mimi nimefikiria sana kuhusu wanae, natamani ajue kuwa na watoto. Dada akasema, he, hivi wewe mjinga nini? Wewe wale watoto unashindwa kuwahudumia eh? Alafu si ulishamwambia Fredi kuwa baba wa wanao amekufa. Aya, alafu leo utamwambia kafufuka ama? Yaani unavyotaka kuanza kuleta mambo ukaribu wa Suma na kwamba eti baba watambulisho wa baba. Hivi unadhani ukishamwambia kwamba Suma na watoto wake, unadhani atakaa kimya? Lazima atafanya tu mambo ambayo Fred atakuja kujua kwamba baba watoto yupo hai, na wakati ule ulishasema kwamba baba watoto amefariki. Hebu naomba tulize kichwa chako Rabia. Nikasema sawa dada. Basi tuliongea mengi sana. Na dada aliniambia nisije nikarudiana na kiumbe kinaitwa Suma. Kikweli hata mimi mwenyewe sikuwa na hisia zozote na Suma kwa sasa. Lakini na moyo wote ulikuwa ni kwa Fred wangu. Basi jioni dada akaondoka, nikabaki nacheza na wanangu. Kesho yake kama kawaida niliwahi sana kazini. Nikiwa busy sana akaingia Mwarami, akaja mpaka nilipo akanisalimia. Nilitikia salamu yake, nikamwambia karibu, tukudumie nini? Akaniambia nataka tuongee kidogo Rabia. Nikasema kuhusu nini tena? Yesu unaona nipo busy ama? Akaniambia ni mambo ya kawaida tu na sitachukua muda wako mwingi. Nikasema sawa, nakusikiliza. Na nakusikiliza kwa sababu nakuheshimu tu. Naomba usijue unapoteza muda wangu. Akasema usiwaze. Basi nikanyanyuka tukaenda kukaa kwenye viti vya pembeni kabisa ili tupate utulivu wa kuweza kufanyeje? Wa kuweza kusikilizana. Basi bwana akaniambia samahani sana Rabia, nimekutoa kazini, naomba unisamehe. Nikasema usijali, ehe, niambie. Akasema shem, mimi nimetumwa na Suma. Akasema oh, haya umetumwa nini? Umetumwa nini huyo Firauni? Akaniambia shem, punguza hasira shem. Suma ameniomba nije nimuombee msamaha kwako. Yani ni kama anajutia yote ambayo amekutendea na anaumia sana kwa yote ambayo amekufanyia. Kwa hiyo anaomba umsamehe na umkunjulie roho, maana anakumbuka mlipotoka na aliyokufanyia na anajutia sana. Msikilizaji, nilicheka tu. Nikasema mwambie asijali, nishamsamehe, aendelee tu na maisha yake, yani awe na amani kabisa, asijali. Mwarami akasema la zaidi na kubwa, anaomba sana akurudie shemeji, bado anakupenda sana. Yule mkewe mdogo alimtapeli mali zake nyingi tu, alafu akamkimbia na mtoto. Kwa hiyo ajua atakaenda wapi, ila kafilisi mali nyingi sana za Suma. Na hata ile nyumba ya Kigamboni aliuza yule mwanamke. Kwa hiyo punguza hasira shem. Suma anakupenda sana ni sana. Mimi ndo namjua sana Suma. Hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako shemeji. Nilicheka tu nikasema umemaliza ama? Akasema bado shem, na amesema yupo tayari kulea mtoto wako maana anajua kama umezaa. Kwa hiyo usijali kabisa, ili mradi tu awe na wewe. Basi nilimtazama tu. Akaendelea kusema shem, unajua Suma hayupo sawa kabisa. Kuna kipindi alikuwa mlevi yani. Yaani mlevi mno sababu ya kukwaza tu wewe. Na amejaribu kukutafuta sana shemeji, lakini hakuwa anakupata. Alishafika mpaka sehemu ambapo dada yako alikuwa anakaa, lakini aliambiwa amehama. Akasikia amehamia kwamba amehamia Chamanzi. Alikuwa anakuja sana kuulizia huko nini ili muweze kuongea na myamalize. Na alikuwa akimpigia dada yako, lakini dada yako alikuwa anamblock. Akijua tu ni Suma tu anamblock. Kwa hiyo naweza kusema tu shem, Suma anaumia sana kwa aliyokufanyia. Anaomba sana umsamehe. Fungua moyo wako Rabia, umsamehe mshikaji, muweze kuyamaliza. Sasa jamaa alipomaliza kuongea nikasema ya kwamba oh, kwanza naomba kumwambia kwamba hana nafasi katika moyo wangu hata kidogo. Sio moyoni tu, yani hata katika akili yangu. Suma yupo hata kidogo. Na simpendi na wala sina mpango naye. Na simhitaji katika maisha yangu. Na umwambie nimeolewa. Si unaona pete hii hapa ama? Nikaona Mwarami ameshtuka.
Nikamwambia kwamba Rabia wa sasa sio yule uliomzoea. Na hata si ili tu ulijue wewe, kamwambie pia Rabia wa sasa hivi sio yule aliyomzoea kumpiga piga na kumdhihaki pamoja na familia yake. Mwambie nikome. Tena nikome haswa, sina mpango naye na wala sina shida naye. Na hapo bado ataibiwa tu na kudhulumiwa sana tu. Na kama mimi ambavyo niliondoka kwake mweupe, basi na yeye atabaki mweupe. Mwarami akasema usiseme hivyo shemu. Nikasema sasa afu wewe shemu ulishakufa bwana. Mimi ni mke wa mtu kwa sasa, hebu naomba basi usinitie nuksi jamani. Alafu wewe ulisema huingilii mahusiano yetu kipindi mimi napitia tabu katika ile ndoa. Si nilikuwa nakupigia? Alikuwa unajibu nini? Nakuuliza Mwarami, nilikuwa nakupigia kukuomba unisaidie ushauri nini? Ulikuwa unasemaje? Mwarami akabaki kimya. Nikasema leo kiko wapi? Hebu achana na maisha yangu na mnikome wewe na wewe mwenzio. Mwarami akasema sawa. Lakini Suma ameniambia kama ukitaka kuwa naye basi yeye yupo tayari kukupa haki yako ambayo hukuwa umeipata kama mwanamke ambaye mlichuma wote katika ndoa. So amesema atakupa pesa kufidia nguvu zako na ulipochuma naye. Nikasema hey nyie, mimi sina shida ndogo ndogo wala sihitaji chochote kutoka kwake. Amani inanitosha sana. Na ninachohitaji zaidi ni mkae mbali na mimi. Ikiwezekana msije kabisa hapa mgawani kwangu. Siwataki. Akabaki kimya. Nikamwambia naomba nikawe busy na biashara. Basi nikanyanyuka, nikaondoka zangu, nikamwacha kakaa kwenye kochi, kachoka hoi. Baada ya muda nikaona na yeye kanyanyuka kaondoka zake. Basi nikafyonza tu moyoni wa kwende huko. Eti fyako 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 lo. Basi hapo kawa ndio mwanzo wa usumbufu wa Suma. Anamtuma sana Mwarami kila siku, ananibembeleza nimrudie, yeye ananionea aibu kuja kuongea na mimi kwa wale ambao amenifanyia nini. Ikawa sasa Mwarami akitaka kuongea na mimi namgomea, maana si nishaona hana jipya. Akija ni masuala yale yale tu ya kumwombea msamaha mshikaji wake. Hapo bado nipo na mpenzi wangu Fredi na penzi limenoga kweli kweli. Siku hiyo sasa nikiwa kazini bwana, akaja Suma mwenyewe. Kawa mpole kama sio yeye. Sura imemshuka, anaona hata aibu kuniangalia. Alijikaza tu, akaagiza chakula pale, akahudumiwa, akala zake nini. Akamaliza akaja kwangu akalipia. Nami nikamkata pesa chakula, nikampa chenji yake, akasema Rabia, naomba unisamee mamangu, naumia sana mwenzio, naomba unisamee mpenzi. Nikamwambia Suma, hebu naomba usinichulie sehemu yangu ya biashara. Kwani wewe si nikwambia mimi nimeolewa? Akasema no, sio kweli Rabia, haujaolewa bwana, acha kunifanyia hivyo kipenzi changu. Nikasema wewe, kwani Mwarami hajakupa ujumbe wangu ama? Suma akasema amenipa, lakini mimi nakupenda sana kuliko chochote. Naomba unisamee kipenzi, mimi nipo tayari kukupa chochote kile unachokitaka ili niwe na wewe. Nikasema sawa, haya, nipe roho yako ili niwe na wewe. Nikaona kabaki kimya tu. Nikasema wewe, hebu naomba utoke. Naomba utoke kabla sijakuitia kelele za wizi hapa. Suma akasema sawa bwana. Ghafla akanivuta bwana, akaforce kunikisi. Nilimsukuma kwa nguvu mpaka akaanguka. Nikasema hivi una kichaa nini? Hivi kwa nini unaforce kunikisi? Hapo mimi nikaa nimesha panic sasa na naongea kwa hasira. Suma akasimama akasema please Rabia, naomba unisamehe, mimi nakupenda sana, bado nakupenda. Nikasema sikutaki. Wewe unaforce nini? Hivi kwani hujui kwamba hivi kwamba huelewi kukataliwa ama? Sikutaki. Basi bwana, tukiwa tunaendelea na zogo, si akaingia Freddy, akauliza kuna nini hapa? Nikasema baby, huyu mkaka mimi hata simjui, anaforce kunibusu. Anataka kuanzisha fujo wakati mimi nishamwambia ni mke wa mtu. Nikaona Suma kabaki kimya tu, ananiangalia. Fred akasema wewe mzee vipi? Mbona kama hivi? Dems anakuambia ana mtu. Kwa nini unamng'ang'ania sasa? Alafu mpaka unaforce kumbusu inakuwaje? Suma hakuongea kitu bwana. Akaanza kutoka kuelekea mlango wa kutokea nje. Fred akasema, "We jamaa." Suma akasimama. Fred akasema, ukidiliki tena kumgusa mwanamke wangu, nitakuonyesha upande wangu wa pili, alafu ndio utanijua sasa. Suma wala hakuongea, akatoka na aibu zake. Nikabaki na Fred. Kanuna huyo. Nikasema sasa jamani unanunia nini? Mimi simjui kweli yule mtu kipenzi na wala sio mtu wangu. Ndio maana nimekuambia kweli kipenzi. Fred akasema hivi, unaona mimi mtoto sana Rabia eh? Unaona mimi ni mtoto sana, si ndio? Sasa nimefanyaje kipenzi? Akasema hivi kwa nini wanao wanafanana sana yule mshikaji? Au unaona mimi pia ni kipofu? Moyo ulishtuka sana msikilizaji.
Nikasema baby, unajua nanili nini, yani msikilizaji, nishachanganyikiwa hata kumwambia nikawa sina ni cha kumwambia. Fred akasema unajikanyaga au sio? Sasa ukiwa na cha kuniambia utakuja nyumbani tuongee. Kisha akaondoka zake. Nilivurugwa bwana. Kampigia dada, nikamuelezea huko nalia. Yaani ninavyompenda Fred. Yaani ile kununa tu nikaona kama kaniacha. Yaani mimi sijui nikoje, ila nilijielewa kuwa nikimpenda mwanaume napenda kweli kweli. Yaani nazama moja kwa moja. Basi dada akaniambia sasa unalia nini eh? Kwani nikasema hakutaki? Nikasema hapana, kakasirika tu, kaondoka na mimi sasa nimeshindwa kuongea lolote. Dada akasema wewe nenda kwake bwana ukamuelezee ukweli na wala usimfiche. Fred ni muelewa sana, naamini atakuelewa. Nikasema sawa dada. Basi nikachukua taksi pale chap nini mpaka kwake Msasani, nikamkuta yupo sebuleni anakunywa bia. Nikasema bibi, naomba tuongee nikuelezee please. Akasema nakusikiliza. Basi nikaanza kumuelezea mwanzo mpaka mwisho, na nilimwambia kila kitu kuwa yule alikuwa ni mume wangu na niliishi naye katika ndoa kwa muda wa miaka 8, ila aliniacha sababu ya kutokuzaa. Nimuelezea kila kitu, yani nimaliza nikiwa nalia kwa kukumbuka zile shida ambazo nilikuwa napitia kwa Suma. Basi Fred alinikumbatia akanipa sana pole. Akaniambia ila unatakiwa kumwambia kuhusu watoto wake. Nikasema nitamwambia mpenzi, ila nitaka tu wasogee kidogo. Akasema sawa. Na katika hilo mimi sikuingilia sana sababu wewe ndo mama wale watoto. Ila sitaki uzoane naye hata kidogo. Masuala sijui ya uzazi wenza, sijui tumebaki sitaki. Nakuhitaji sana rabi wangu. Nikasema naelewa kipenzi. Nishukuru sana sababu baby alinielewa jamani. Na ninavyompenda akinuna kwa ajili yangu nachanganyikiwa. Basi siku zikapita, sikumuona Suma kabisa. Hapo wanangu walishafikisha miaka 4 na nilishawaanzisha nursery. Wakapoteze muda huko maana wanachosha sana wadada wa kazi. Siku hiyo bwana, nikiwa busy kazini, nilipigiwa simu na mwalimu wa shule wanaosoma wanangu. Nikapokea, nikajua nakumbushwa mambo ya ada, maana sikuwalipia watoto ada yao ya huo mwezi. Japo Fredi alinipa, ila sasa mimi nilikula. Si unajua tena wanawake tu hivyo na mambo mengi. Nikasema hello mwalimu. Naona umeniona kimya ukaamua kunipigia. Nipe wiki nitakuwa nimeshalipia ada. Akasema hapana mama wanne, nimekupigia simu kukuambia njoo hospitali. Hilali amegongwa na gari. We! Asa nilisimama nikasema, unasemaje? Mwalimu akasema ya, yupo hapo hospitali. Basi nikasema mwalimu, ilikuwaje kwanza? Yaani imekuwaje mpaka mwanangu agongwe na gari na yupo shule? Akasema si unajua tena utundu wa watoto, mapumziko alitoka bwana, kumbe wakaenda barabarani huko. Kwa hiyo na mimi nijisahau, naomba ufike kwanza, lawama utanipatia baadaye. Basi nikapiga ukungu wa kulia. Yaani nishachanganyikiwa mimi. Hilali ni mwanangu wa kwanza ambaye nimefanana naye sana, na huyo ndo kipenzi changu. Alafu yeye nikapoa kidogo hivi. Yaani sio mgomvi kama wengine. Wafanyakazi wangu wakaniuliza dada vipi? Nikasema mwanangu kagongwa na gari jamani. Basi bwana, nikaanza kutoka, yaani mpaka viatu nimeacha, yani nilichanganyikiwa. Akaja mfanyakazi wangu mmoja wa kike anaitwa Raya. Akasema dada umesahau viatu, ngoja nikupatie kwanza. Akanipatia viatu. Akaniambia twende nikupeleke. Basi nikaita boda chapu pale, nikapanda mbele, Raya akakaa nyuma. Yaani nilikuwa naona kama pikipiki haitembei, natamani kuipaisha tu. Tulipofika hospitali, nikashuka kwenye bodaboda pale haraka nikaingia ndani. Naona yule boda alilipwa na Raya. Mimi nilikuwa nishachanganyikiwa kwa muda huo bwana. Mimi nilikuwa nawaza tu uhai wa mwanangu. Nikaonana na madam wa wanangu ambaye nimezoea kumuita Madam Sesi. Nikasema mwanangu anaendeleaje kwanza, na nataka kujua jamani hali yake ilivyo kwa hivi sasa. Akasema anaendelea vizuri ila amevunjika mkono, naomba unisamee sana mama Hilal. Watoto walinitoroka wakielekea barabarani, kwa hiyo mimi sikuwa najua. Msikilizaji, nililia sana. Nikasema, hey, na huyu aliyomgonga mwanangu yupo wapi kwanza? Mshenzi mkubwa yuko wapi? Akasema yupo hapa, ameenda kulipia gharama za matibabu, lakini usio na jazba, maana watu walioona tukio wanasema mtoto ndo alilivaa gari kwa bahati mbaya. Dereva alikuwa katika mwendo mzuri tu. Ndo Hilali akafikia mkono. Na baada ya hiyo sasa kutokea hiyo situation, dereva yeye mwenyewe ndo aliyemwaisha hospitali.
Basi nikasema nataka kumuona mwanangu. Madam Sesi akasema, daktari akasema tusubirie kidogo hapa. Kwa hiyo subiri hapa. Nikasema sawa. Hapo kidogo nilipoa. Ila bado nilikuwa na pressure sana. Mara si nikamwona Suma anakuja pale nilipokaa. Alafu Madam Sesi akasema huyo ndo kijana aliyomgonga mwanao, ila usipaniki. I say, nilishangaa. Hey, yani baba kamgonga mwanae, kumekucha. Basi nikasema ndo kamgonga mwanangu. Madam Sesi akasema ndio ni yeye, ila bahati mbaya jamani. Nyie dunia ni ndogo. Suma akasema wewe ndo mzazi wa yule mtoto, mbona sielewi? Nikasema ndio ndo mimi. Akasema da Rabia, samahani ilikuwa ni ghafla sana, mtoto alivaa gari langu sababu alikuwa anakimbizana na wenzie, kwa hiyo naomba unisamehe sana. Nikasema sawa, hakuna shida, wewe nenda tu, mimi nitapambana mwanangu. Akasema no, siwezi kuondoka mpaka nijue kwanza hali yake ndo nitaenda. Nikasema kwani mimi si ndo mzazi wake ama? Nimesema unaenda, mimi nitapambana mwanangu bwana. Akasema hapana, hebu tuweke basi mabifu pembeni tuangalie mtoto. Nikiona upo sawa mimi nitaondoka. Au unaogopa baba mtoto atanikuta hapa? Suma alivyosema hivyo ndo nikakumbuka sijawapa taarifa dada na Freddy, na simu sina maana niliacha simu kazini. Nikasema no, ila nataka kuwa na mwanangu tu. Sasa Madam Sisi akasema kwani mnajuana mama Hilal? Nikasema ndio namjua. Tena huenda akamgonga makusudi kabisa mwanangu ili anikomeshe tu. Suma akasema yani Rabia ndio unaona kabisa mimi na roho mbaya namna hiyo, eh? Kwanza ni mwanao, mimi sasa yani nimemjulia saa ngapi? Yaani nimefahamu vipi saa ngapi kwamba ni mwanao? Na kwa nini mdhuru mtoto kwa sababu ya issue zetu? Tafadhali mnaomba basi usiniwazie vibaya. Basi tuendelea pale kubishana sana. Nikimtaka atoke. Ila Suma aligoma, alisema mpaka amuone mtoto. Basi tulikatishwa na dokta ndo ambaye sasa alituruhusu kumuona mtoto. Niliingia nikamuona mwanangu anaendelea vizuri tu. Ila mkononi kafungwa lile lihogo lile ili kufanya misuli ya mkono kuungana. Basi nikamkumbatia pale, alikuwa anaendelea vizuri tu. Suma na Madam Sesi wakaingia pia. Suma akaanza kumuongelesha mwanangu. Nikasema wewe unamchosha bwana, uone kwamba mtoto anaumwa? Au wewe afu kwanza wewe ndio umemsababishia majanga. Wewe umeshamuona, haya ondoka sasa. Akasema sawa, kwa heri. Kweli akaondoka zake bwana. Sasa Madam Sesi akaniuliza, kwani yule kaka aliwahi kuwa mwanaume wako ama? Nikasema zamani sana tuishaachana. Akasema nilihisi hivyo maana muda wote yani mnagombana tu, nilihisi tu yani itakuwa mliwahi kuwa katika mahusiano. Nikasema achana naye. Basi hapo ndo nikaazima simu ya Madam Sesi nikampigia Fred kumuelezea yaliyojiri. Alistuka sana, yani kama yeye ndio baba vile wa wanangu. Akaniambia anakuja haraka. Nikasema sawa. Nikampigia na dada kumuelezea, ila sikumwambia kama aliyemgonga Hilali ni Suma. Nikaona dada ataongea sana hapo, afu mambo atakuwa mengi. Basi dada alitaka kuja, nikamstopisha sababu mwanangu alikuwa anaendelea vizuri tu. Basi baada ya muda Freddy akafika bwana, akaniuliza imekuaje? Nikamuelezea, ila pia sikumwambia kuwa aliyemgonga mtoto ni Suma. Basi Freddy alimkagua sana mwanangu, akasema naona yupo vizuri, hana shida zaidi tu ya mkono. Nikasema basi vizuri pia. Basi hatukukaa sana, tukaruhusiwa bwana kuondoka. Fred akanambia tuhamishe watoto shule, maana pale aliona kama mwalimu hayupo makini, ndio maana mtoto mpaka apata ajali. Nikasema sawa. Na kweli tulihamisha shule watoto. Yaani Fred alikuwa anajali sana kuhusu wanangu. Ni stop kwanza kwenda kazini, nikawa namwangalia mwanangu, maana yeye alikuwa haendi shule kwanza. Walikuwa wanaenda wenzake. Niliogopa akienda wenzao watakuwa wanamtonesha. Siku hiyo usiku bwana, simu yangu ikaita kucheki na kuta namba ngeni, nikapokea. Nikasikia sauti ambayo ninaijua vizuri sana. Wala kwa mwingine alikuwa ni Suma. Nikasema mjinga, hivi unanipigia usiku unataka nini? Ha? Basi alikuwa anaongea kwa analia. Alafu nijua tu kalewa tu. Akasema kwa hiyo ndo nitaki tena, ha? Yaani ule upendo wote uliokuwa nao juu yangu umeisha Rabia? Hapana bwana, mimi sitaki kukubali. Mimi najua unanipenda sana, naomba unisamehe. Mwenzio yani kwani kukosea sikupo tu Rabia. Mbona unakuwa mgumu hivyo? Ha? Au unataka kuja kunisamehe juu ya kaburi langu? Nikasema Suma, hebu naomba nitolee uchuro wako hapa. Akasema sawa. Basi niambie mtoto anaendeleaje? Maana mimi nilienda shule kumuona nikaambiwa umemhamisha. Nikasema bora nilivyomhamisha mwanangu. Kumbe ile pumbavu lilishaenda hadi shule anapokuwa anasoma mwanangu. Si angeonyeshwa na hawa wengine, yani na hawa wengine wangeonyeshwa kwamba na watoto wangu. Na kati ya wanangu kuna mmoja kafanana sana na Suma na mwingine kafanana sana na mama yake Suma.
So kama angewaona huenda angehisi kitu. Nikasema Suma, hebu naomba basi uniache nipumzike mimi, usinichoshe tafadhali. Akasema da Rabia, sema basi unataka nini? Mimi nipo tayari kukupatia, hata mali zangu zote mimi nitakupatia. Ha? Naomba tu niwe nawe, nakuomba tafadhali sana kipenzi changu. Mimi nishakoma mwenzio. Nikaona huyu ananipotezea muda tu. Na alivyokuwa amelewa sasa, nikakata simu. Nilikata simu yangu pale kisha nikablock ile namba. Basi ikawa sasa ndo kawaida yake sasa kunipigia simu. Tena anapiga simu usiku usiku kalewa na analia ananiomba msamaha kwa namba tofauti tofauti. Na mimi nikipokea nikimjua tu ndo yeye, simsikilizi sana. Namkatia simu na block na hiyo namba aliyonipigia nayo. Sielewi hata nani alimpa namba zangu, lo. Maana alijua kunitafutia kazi ese. Suma alikuwa ananisumbua mno. Muda wote anapiga simu, yani nilimwambia nimeolewa lakini haogopi huyo baba. Kama ningeolewa kweli, naona ningeachika. Ni vile tu hata Fredi siwi naye kila siku na nikawa nikienda kwake nazima simu kuepusha usumbufu usiku. Maana najua Suma lazima atapiga. Na nilikuwa na mlamba block kweli kweli. Ila kama alikuwa na kiwanda cha line vile da, alikuwa anapiga simu na namba mpya kila siku mpaka saa 8 usiku. Kuna muda mpaka akaniamshia wanangu, maana mimi nawekaga simu sauti. Siku bwana nimeamka alfajiri najiandaa kwenda kazini. Fred wangu akanipigia akasema, baby umeshaamka? Nikasema ndio mume wangu, ndo najiandaa hapa niwahi kazini. Akasema sawa. Sasa nimepata safari ya ghafla kipenzi changu, naenda Kagera mara moja. Nitakaa kama wiki hivi nahisi ndo nitarudi. Nikasema sawa kipenzi. Msikilizaji, Fred huwa anaenda huko sana. Alishaniambia na ana biashara zake huko, kwa hiyo mimi huwa namuelewa tu. Na hata akiwa huko tunaongea anytime ambayo mimi nataka, kwa hiyo sikuwa na shaka naye kabisa. Basi akanitumia na pesa kujikimu kwa hiki kipindi ambacho hatokuwepo. Nikashukuru sana. Baada ya hapo nikaendelea kujiandaa ili niwahi kazini. Ikapita siku tatu. Sasa mpenzi hapo yupo Kagera na mimi nikiwa busy na biashara zangu, bado Suma ananisumbua mno. Sasa siku hiyo niko zangu nikiwa tu busy na kazi, dada akanipigia simu akasema, shogangu nikuja Temeke hospitali mara moja hapa. Nimemleta Yunus anasumbuliwa sana na pumu. Msikilizaji, Yunus ni mtoto wa pili wa dada. Sasa dada akasema sasa, kwa hiyo nikataka kumuona Shem, nimeambiwa yuko busy anamfanyia mtu operation, nikaona niondoke zangu tu. Nikasema dada, mbona Fred hayupo da? Akasema bwana yupo bwana, mimi nimemuulizia pale, wameniambia yupo, ila kuna mgonjwa pale ndio yupo naye busy ana operation naye. Na nitaka kumuomba hela. Si unajua tena dada yako hapa sina hela. Nikasema basi itakuwa karudi leo, ila jana alikuwa mkoani Kagera. Akasema poa bwana. Mimi naondoka zangu ndio nishakosa pesa hivyo. Basi nikacheka tu pale, maana dada mwenyewe kwenye mambo ya pesa basi tu. Ila akili ilistuka, niliwaza huenda leo ndo karudi kafikia hospitalini, ndio maana hajanicheki. Basi nikaa busy na kazi mpaka jioni. Mimi nikampigia, akapokea, nikasema jamani baby, kwani uko wapi? Akasema kipenzi, asi nipo Kagera ama? Nikasema kwani hujarudi tu? Akasema si nishakwambia nakaa wiki, au ndio ushanimisi mke wangu? Akasema ndio, na nimekumisi sana. Akasema basi nitarudi mke wangu. Nikasema sawa. Lakini kengele ya hatari ililia kichwani kwangu. Nikasema hapana, lazima leo niende kwake. Huenda ananiambia mimi kaondoka, kumbe yupo kwake tu. Basi siku hiyo bwana nitoka kazini mapema sana, nikakodi taksi mpaka kwake Msasani, nikagonga geti, ila niligundua lipo wazi, nikalisukuma tu. Nikaingia ndani sasa, nikagonga mlango wa kuingilia ndani, ukaja kufunguliwa na mdada wa makamo tu. Mimi wala sikuwa nampata kabisa ule dada ise. Analingana na dada Adija hivi. Basi akanikaribisha ndani. Kwanza ni sita nikiwa nawaza sana kwamba huyu ni nani. Nikaingia sebuleni, nikakuta watoto wawili wanacheza, wamefanana sana na Fred. Yule mkubwa alikuwa kama ana miaka 10 na huyu mdogo anakaa miaka 4. Nilipigia tiki kuwa wale ni watoto wa Fred. Kwa jinsi tu ambavyo wamefanana ni watoto wa Fred. Nilipoangalia ukutani ndo nilichoka. Siku zote huwa nakuja hapa sikuwahi kukuta picha yoyote ile. Ila siku hiyo kulikuwa kuna picha kubwa inayoonyesha wanandoa wawili wakiwa wamekumbatiana na wapo katika furaha kubwa. Na hao wanandoa alikuwa ni Fred na huyu dada ambaye amenikaribisha. Nilijikuta mpaka nimeganda. Nilistuliwa na yule dada akasema, "Hey, mbona ukai karibu?" Akasema asante. Akaniambia una shida gani mama? Akasema kaka Fred nimemkuta. Akasema una shida naye gani yani? Kwani wewe ni nani?
Akasema mimi ni nesi wake kule hospitali ya Temeke, kuna mzigo aliniambia nije kuufuata kazini kwake, ila nimeukoswa na ni wa muhimu sana, ndo nikaomba nielekezwe kwake ili niupate niupeleke mahali husika. Msikilizaji, mimi sikutaka kumharibia familia yake kabisa au kumharibia ndoa yake mimi. Kwa hiyo ndo nikaona ngoja nitunge tu huo uongo chap chap, huku nikiwa na maumivu mazito moyoni. Sasa yule dada akasema, jamani pole sana, kakusumbua tu, ameniambia simu yake ilizima ndo kaweka chaji na karudi muda si mrefu anaoga. Kwa hiyo msubiri, anatoka sasa hivi. Nikasema sawa, hakuna shida. Akasema vipi, nikupe juisi gani kipenzi? Nikasema asante jamani, nipo full sana. Basi yule dada akasema sawa. Nikabaki nikiwa nimetulia pale huku nikiwa sielewi kabisa. Basi hazikupita hata dakika 10. Nikamsikia Fred akiwa anatoka huku anaita my lovely wife. Hebu njoo bwana, mimi nimekumisi sana ubani wangu. Basi nikaona mkeo anacheka sana. Akasema hebu njoo sebuleni bwana, kuna mgeni wako anakusubiri hapo bwana, usimcheleweshe. Akasema sawa. Si ndio akaja? Tukaonana macho kwa macho. Sio siri, Fred alistuka sana. Yaani nikaona akaogopa kweli kweli. Basi mimi nikasema, Dr. Fred, nimefuata ule mzigo leo niambia niufuate kule hospitali. Ila nilipofika hospitalini niliambiwa ushaondoka, ndo nimeelekezwa kwako. Kwa hiyo samahani sana kwa kufika kwako bila taarifa. Fred akasema, sawa, ila mzigo mimi niliuacha pale pale ofisini. Mbona mimi wala sikuwa nimeondoka nao. Nikasema sawa basi asante, ngoja nirudi tena ofisini. Basi nikamwaga na yule mkewe. Akaniambia karibu sana jamani, subiri basi hata chakula. Nikasema asante kipenzi. Nilinotice yule dada ni Muhaya kutokana na lafudhi yake anavyoongea. Nikawaza ina maana kwa kipindi chote ambacho Fred alikuwa ananiambia anaenda Kagera kufuatilia biashara zake, kumbe alikuwa anaenda kuiona familia yake. Nimeumizwa sana. Nimeumizwa kwa mara ya pili. Nitoka pale nimechanganyikiwa na na maumivu mno. Nyie acheni tu. Nijikuta natembea kwa miguu na hata sijui naelekea wapi. Yaani ilikuwa ni kama nimechanganyikiwa rabia mie. Nikawa natembea tu, nyie acheni jamani. Nikaja kushtushwa na gari imefunga breki mbele yangu. Nilijua ile gari ilikuwa ni ya Fred. Kisha Fred akashuka, nikasema naomba usinisogelee kabisa tafadhali sana. Tafadhali. Fred akasema naomba unisikize Rabia, tafadhali sana mama yangu, naomba kwanza nikurudishe nyumbani. Huku napoenda mbona sio kwako? Ndo nikastuka. Yaani nilikuwa naelekea Oysterbay. Da, nilikuwa nishavurugwa. Fred akasema sikia kipenzi, najua ni jinsi gani nimekuumiza sana. Naelewa Rabia, ila naomba kukupeleka nyumbani. Nikasema wewe, hebu naomba uniache. Nenda kwa mkeo, nenda kwa mke wako huko, mshenzi mkubwa wewe. Muda wote nakaa nikiamini kuwa utanioa, kumbe umeshaoa, ila unaniongopea tu. Hukuwa na mpango na mimi, si ndio? Ulipanga kunitumia tu, sio? Akasema sikia Rabia, kwa sasa hakuna kitu ambacho nitakwambia utanielewa. Na nitakuacha uongee unavyotaka kuhusu mimi. Basi akanishika mkono kwa nguvu, akaniingiza katika gari, akapanda, akaanza kudrive kunipeleka nyumbani. Yaani njia nzima nilikuwa nalia tu. Hakuniongelesha wala. Alimfikisha mpaka nyumbani. Kabla sijashuka akaniambia, Rabia, wewe jua nakupenda sana kipenzi. Ndio maana nimeficha ukweli kuwa nimeoa. Yote ni kwa kukulinda, yani ni kulinda tu penzi lako wewe na mimi ili nisikupoteze. Kesho nitakuja kuongea na wewe vizuri. Naamini tutalimaliza hili, nakuomba sana. Hivi huyu mjinga mimi ananichukuliaje yani? Ananichukuliaje kwanza? Nilimsonya bonge moja la sonyo, nikashuka katika gari yake, nikaingia kwangu. Niliingia moja kwa moja mpaka chumbani. Sikuongea naye chochote hata. Basi bwana. Niliingia moja kwa moja chumbani, sikuongea naye yoyote, hata dada wa kazi yani sikuongea naye. Nahisi walinielewa kuwa sipo sawa kabisa. Nilifika pale tena nilifikia tu kujitupia kitandani nikilia mno jamani. Mimi ninavyompenda Fred, kumbe ni mume wa mtu. Yaani tumedate kama mwaka na sikuwa najua kama na date na mume wa mtu. Niliumia sana, nilihisi maumivu haswa. Sijui hata nilipitiwa saa ngapi na usingizi. Nikuja kushtuka mida asubuhi hivi kumeshapambazuka. Na ni baada ya kusikia kelele za wanangu wanaandaliwa kwenda shule, ndo na mimi nikaamka sasa. Nikaenda kuoga, nikarudi tena kitandani. Nilikuwa na stress mno, yani stress zilinizidia balaa. Simu yangu ikawa inaita mno. Nilipocheki alikuwa ni Freddy ndo ananipigia. Sikutaka kabisa kupokea simu yake. Nikaachana nayo nikaiweka pembeni. Basi nitoka nikasema kwamba leo acheni na waandaa wanangu mwenyewe. Kina dada wakasema sawa. Walikuwa washaogeshwa pale. Basi mimi nikaanza kuwapaka mafuta na kuwavalisha nini.
Niliona bora upendo wangu niwekeze kwa wanangu, hawa ndo wananipenda kweli na hawezi kunisaliti, lakini si kwa wanaume. Na hata shule niliwapeleka mwenyewe hiyo siku. Walinichangamsha sana na pilika pilika zao nini tukiwa njiani, maana kila mtu anataka kunishika mkono, mwingine anataka nimbebe. Basi nijikuta tu napata amani. Niliwafikisha mpaka shule, nikawaacha nikarudi zangu home. Basi sikupanga kabisa kwenda kazini hii siku, maana kichwa changu hakikuwa sawa kabisa. Nikiwa nakaribia kufika nyumbani, nikaona gari ya Fred, nikajua kaja. Basi nilitibuka huyo. Nikasema huyu mwanaume kajua kuniumiza walai. Nikafika mpaka katika gari yake, nikamkuta kainamia tu usukani. Nikasema haya, umefuata nini hapa? Basi akafungua mlango haraka haraka pale, akashuka, akanisogelea, akanishika mkono, akasema sijui hata nianzie wapi Rabia, ila naomba nikwambie tu kweli ambao umeshaujua. Ni kweli yule ni mke wangu na nimemuoa kwa ndoa takatifu kabisa ya kanisani, na tuna miaka 5 katika ndoa. Mtoto wetu wa kwanza tulimzaa nje ya ndoa, ila huyu wa pili tumemzaa katika ndoa. Na mimi nimehamishiwa Dar kikazi nikitokea Kagera, ndio nilipokuwa naishi na familia yangu. Ila baada ya kufika huku nilipokuona tu Rabia, mimi nilitokea kukupenda sana na siwezi kuficha hilo. Nakupenda sana Rabia, na kuhitaji kuliko chochote mamangu. Naomba wewe mwanamke wangu wa pembeni please. Nakuomba Rabia, mimi sitakuumiza. Nilichukia. Nilichukia sana kwa maneno yake, nikampiga kibao. Yaani just imagine kutoka kuwa wife to be mpaka kuwa mwanamke wa pembeni. Alishika shavu lake. Nikasema umeona? Umeona maneno yako? Yaani mimi nafanania kuwa mchepuko? Hivi nadhani mimi nitaruhusu mwanamke mwenzangu ateseke katika ndoa kwa sababu ya upumbavu wako? Siwezi kuruhusu hilo kamwe. Na siwezi kuwa mchepuko. Naomba ubaki na ndoa yako na familia yako. Mimi sihitaji matatizo na wewe tafadhali sana Fred. Naomba ukae mbali na mimi. Fred akasema, sasa unadhani hilo ni rahisi eh? Mimi siwezi kukaa mbali na wewe na sio rahisi sababu nakupenda sana Rabia. Na nimetumia nguvu kubwa sana kukuficha ukweli, nikihisi tu utaniacha ukijua. Na nilikodi mpaka wazazi ili kukuaminisha kuwa mimi ni wako. Na kila mimi ninachofanya Rabia sababu ni kweli nakupenda kipenzi. Naomba unielewe kipenzi changu. Sitamuumiza mke wangu wala wewe. Kama vipi nitabadili dini niwe Muislamu nikuoe basi. Nikamwona ni mjinga tu. Nikaachana naye nikaingia ndani kwangu. Kafunga na mlango kabisa. Nikamwambia dada wa kazi, kuanzia leo hakuna kumruhusu Fred kuingia ndani kwangu. Na sitaki maswali. Kina dada wakasema sawa. Basi mimi nikasipokee kabisa simu za Fred jamani. Akawa akija kwangu hakuna anayemfungulia mlango. Maana si nishatoa maagizo kuwa asifunguliwe mlango kabisa. Sasa kutokea moyoni niliamua kuachana naye, japo nilikuwa nampenda sana, lakini sikutaka kuwa mchepuko mimi. Yaani nilihisi mimi nitamuumiza mwanamke mwenzangu na nitakuwa ninampatia wakati mgumu sana. Maana hata mimi najua changamoto za ndoa. Kwa nini ni date na mume wa mtu? Kwa nini yani? Ha? Yaani siku mimi labda mimi niolewe alafu nije nijue kuna mwanamke anadate. Yaani of course kuna maumivu kwa watu ambao wanajua maisha na maana ya mapenzi. Kwa hiyo sikutaka kumuumiza mwanamke mwenzangu. Nilimpigia dada kumuelezea kilichotokea. Akanionea huruma sana. Akasema pole sana mdogo wangu, ndo wanaume walivyo. Si unajua tena wanatamaa sana. Kwa sasa umeamuaje kuhusu Freddy? Nikasema dada, hivi mimi naamuaje sasa? Mimi nimeamua kuachana naye. Mimi naendeleaje kutembea na mume wa mtu? Nitamuumiza mwanamke mwenzangu tu. Dada akasema pole sana jamani. Basi kama umeamua kuachana naye, achana naye, utulie tu. Ila sasa isiwe ndio chance ya kurudiana na ile lisuma lako. Mimi yule yani ndio simtaki kumsikia. Basi nikacheka tu nikasema dada, hakuna ambaye nitamrudia kati yao. Mimi nimeamua kuwa busy na maisha yangu. Dada akasema sawa. Basi kapita kama wiki mbili, bado Fred alikuwa ananitafuta sana na kuniambia kuwa mkewe kashaondoka, karudi Kagera, so tuendelee tu na penzi letu. Lakini mimi sikutaka tena. Na alipozidi kunifuatilia nilimwambia nitamtafuta mkeo na nitamwambia kila kitu kuwa una cheat. So naomba ujiheshimu tafadhali. Basi niliona kapoa sana. Nilijua hata mkewe anampenda, ila ni umalaya tu wa wanaume. Ni kweli huyu kaka amenisaidia sana. Nadhani hata wenyewe msikilizaji unafahamu, kanisaidia sana katika maisha yangu, lakini swala la kuendelea kuwa naye katika mahusiano wakati nishajua ni mume wa mtu, sikulitaka tena, yani sikulihitaji kikweli. Sijui kwa kungechukuliaje kwamba tayari kakushafungulia biashara, kahudumia watoto nini, kakuhudumia wewe nini. Sijui kwako ungelichukuliaje. Ila mimi kwangu no. Niliamua kuwa busy na biashara zangu tu pamoja na wanangu.
Kapita mwezi, Suma na Fredi kati yao hakuna ambaye aliacha kunisumbua, lakini nilisema wote mimi siwataki. Napumzika kwenye mapenzi. Akili ikishatulia nitatafuta mahusiano mapya. Niliona pale ninapoishi kama najibana hivi, basi nikatafuta nyumba kubwa, nikapanga, na yote ni kukimbia usumbufu wa Fredi. So nikahama pale, nikapanga sehemu nyingine. Nikapanga nyumba yenye vyumba vitatu na sebule. Haikuwa kubwa sana, ila mimi ilinitosha na familia yangu tu, na nashukuru sana. Nikaendelea kupambana na maisha yangu tu. Siku hiyo mchana nikiwa busy na kazi, namba ngeni ikaingia kwenye simu yangu. Nikajua ni Suma tu anaanza usumbufu wake. Maana Fred alikuwa ananisumbua, ila Suma alizidi jamani. Nikaa mimi sijapokea ile simu. Basi ikawa simu inaendelea tu kuita, nikaona ngoja nipokee. Ila alikuwa ni mwanamke. Nikasema nani mwenzangu? Akasema mimi ni Maria. Najua haunifahamu ila nimekutafuta tuongee kama mwanamke mwenzangu. Mimi ni mke wa Fredi. Najua unatembea na mume wangu sana tu kwa muda mrefu sana najua. Nafahamu sana. Kwa hiyo naomba uachane na mume wangu. Kama alikuwa hajakwambia kama kaoa, mimi ndo nakwambia kipenzi. Ameoa na tuna watoto wawili. Na hapa nilipo ni mjamzito. Sikujui wala unijui, ila mimi nimefanya uchunguzi, nimeambiwa katika watu ambao wanatembea na mume wangu wewe ni mmoja wapo. Maana hauko peke yako. Da, nikachoka. Hivi kumbe Fredi ni malaya hivyo? Da. Nikasema dia, mimi kweli nilikuwa natembea na mume wako, lakini alikuwa ananidanganya na mimi sikuwa najua kama ameoa. Lakini siku ambayo nilijua ameoa ndio siku tulioachana. Nimeachana naye tuna kama mwezi sasa. Na wala simtaki tena. Pole sana kwa changamoto kipenzi. Lakini niamini mimi nimeshaachana na mmeo tena muda tu. Basi nikasikia yule dada analia. Akasema sijui nimpe nini Fred atulie. Kila siku ananifanyia matukio mapya. Ha? Tayari nje ana watoto watano na bado hatulii, naumia sana. Jamani madokta hawa. Aliongea kwa uchungu mno sana, sana tu. Sasa na mimi nilishukuru kwa kutokumbebea mimba. Na vile uzazi wangu na changamoto, maana wala mimi sikujikinga kwa kipindi chote ambacho nilikuwa naye, ila sikubeba mimba. Sikubeba mimba yake. Nimuonea huruma sana yule dada, nikamwambia usichoke na pole sana na upambanie ndoa yako, ila mimi sipo na mmeo na sitarudiana naye tena, na unisamee kwa ile iliyotokea. Kwa sababu mimi nilikuwa najua kama Fredi yupo tu single hajaoa. Basi bwana dada akasema sawa, nashukuru sana kama ndio hivyo. Nikasema poa, nikakata simu yangu. Nikasema wanaume bwana, sijui hata ni wana shida gani. Yaani mke wa Fredi msikilizaji, unajua ni mzuri, ni mzuri na ni mstaarabu sana udada. Umeona hata jinsi ambavyo amenipigia kistaarabu tu, ameomba kwamba yeye ni mke wa Fredi na ametambua mimi ni mchepuko au ni mwanamke wake wa pembeni, kwa hiyo kaomba tu kistaarabu nimwachie mume wake. Umeona kistaarabu tu. Yaani hakuna cha matusi wala nini, hakuna. Nisingemsikiliza hapa mimi ndo ningeonekana mkorofi na angefanya lolote lile. Lakini mstaarabu sana. Yaani toka ile siku ya kwanza nilivyomuona nilijua tu dada ni mstaarabu mno. Na angekuwa mtu mwingine angenipigia simu na hata angenitukana, lakini yeye wala mdada watu hakufanya hivyo. Nikasema nitamwombea kwa Mungu ndoa yake ikae sawa jamani. Maskini. Basi nikaacha kuwaza, nikaendelea na majukumu yangu ya kazi. Basi siku zikapita, zilipita pita. Fred aliacha kunitafuta kabisa, maana nilimchamba kwa upumbavu wake na anavyomuumiza mkewe, na nilimwambia akiendelea kunisumbua namwambia mkewe, maana namba yake ninayo. Kwa hiyo alipunguza usumbufu kidogo. Siku hiyo bwana, nikiwa natoka kazini, ilikuwa mida usiku hivi. Yaani ndo tunafunga mgawa. Nikaona gari kali nyeupe hivi, alafu ilikuwa inanipigia honi sana. Yaani kuniashiria kwamba niende. Nikaogopa, nikasema yule nani ambaye ananipigia pigia honi usiku? Maana ilikuwa ni kama saa 5 hivi. Nikasema haku wala siendi. Basi nikaachana nayo. Nikiwa nimepotezea nikaona kashuka Suma. I say, ili jinga hili lina hela, yani linabadilisha magari. Wakati mimi namuombea afilisike. Arudi kwao huko Lindi. Da, lakini ni mtu lenyewe. Yaani mimi simuombei jema hata moja huyu mbwa. Basi akaniambia naomba tuongee Rabia. Nikasema sitaki kuongea na wewe. Kwani kitu gani ambacho mbona unang'ang'ania sana wewe? Mbona unang'ang'ania, kuna shida gani? Si ukatafute mwanamke mwingine, kwa nini Rabia kila siku? Akaniambia tafadhali sana Rabia, naomba sana tuongee kidogo tu, nakuomba, ni swala la maana sana. Nikasema okay, nimekupa dakika 2 uongee haraka haraka. Akasema naomba basi tuongee kwenye gari mama. Nikasema unataka kuniteka ama?
Akasema no, wala sikuteki. Shika funguo ya gari hapa. Nataka tuongee kwa utulivu tu. Akasema sawa. Basi nikapanda kwenye gari yake naye akapanda. Suma akasema hivi, Rabia, unazikumbuka zile siku ambazo nilikuwa mumeo nikawa nakoswa pesa kabisa mpaka tunalalia uji tu? Na unakumbuka zile siku narudi na buku tu, ile ulikuwa unanipokea kwa upendo sana kama mmeo? Unakumbuka tuliuza vitu vyote ndani tukawa tunalala chini, lakini tulikuwa tuna amani sana. Unakumbuka? Aliongea nikabaki kimya tunamwangalia. Akaniambia nilikosea sana Rabia. Najutia sana. Na nitajutia milele na milele kwa makosa yangu ambayo nikufanyia wewe. Kiukweli nina pesa sana. Na biashara zangu zinaenda mno. Nawasaidia watu wananishukuru na kufurahi sana, lakini mimi sina furaha. Na yote ni kwa sababu yako Rabia. Niligundua kosa mapema na nilikutafuta sana. Muulize dada yako, mimi nilikuwa nampigia simu mno sana tu. Na kashakula sana pesa zangu ili nikutanishe na wewe. Lakini alikuwa ananikwepa tu. Mwisho nikawa simpati tena. Rabia, mwanzo nilikukosea. Sina amani wala sina raha. Najiona mkosefu mno kwako. Naomba unisamehe Rabia. Naomba unisamehe na unifungulie moyo wako Rabia. Na mimi niwe na amani ya maisha tafadhali sana. Nikasema wewe, mimi nishakusamehe, mbona wewe kuwa na amani tu na ufanye mambo yako kipenzi. Basi akachukua bahasha akanipatia, akaniambia kuna pesa nimekupa kwa moyo wangu kabisa kama haki yako ndio kudhulumu kile kipindi ambacho tuliachana. Mengine sitaki kuelezea, ila elewa tu mimi nimepitia changamoto nyingi sana na kubwa mno, na yote ni baada ya kuachana na wewe. Kikweli nahisi kabisa na laana yako. Naomba unisamehe sana. Msikilizaji, sio siri, Suma alinikumbusha mbali sana kwa yale maneno yake na niliumia, ila sasa nijikaza kuonyesha huzuni. Nikamwambia mimi sizitaki hizo pesa, wewe nenda nazo tu. Akaniambia sitakuwa na amani Rabia, naomba uchukue tu kipenzi. Mimi nimepanga kusafiri, nataka kwenda mbali mno, labda huko kabisa nitapata furaha, lakini sitaki tena kuwa Tanzania. Nikasema sawa. Basi nikazipokea zile pesa. Akaniambia asante, nimefurahi umepokea. Vipi mtoto wako anaendeleaje? Nikasema anaendelea vizuri tu. Akasema sawa, msalimie sana, natamani ningekuwa na muda nije nimuone tena, ila sina. Kesho naondoka na ndege ya mapema sana. Nikasema sawa, safari njema. Basi nikataka kushuka kwenye gari, ila akanidaka mkono. Akaniambia kumbuka niliwahi kukupenda sana. Nakupenda sana na nitakupenda milele Rabia. Hizi mambo mengine yalikuwa ni changamoto tu kipenzi. Nikasema asante, wala usijali, kuwa na amani tu. Akasema sawa. Basi akanipatia bahasha ya kaki, ilikuwa ni kubwa tu. Nikasema humu kuna nini tena? Sasa nikaona ngoja nimuulize kuna nini humu. Akaniambia utajua tu, ila nenda ukafungulie nyumbani. Nikasema sawa. Basi nikaupota mkono wake ambao ulikuwa umenishika, kisha nikaondoka zangu mpaka nyumbani. Ila nilikuwa na huzuni sana, yani sana tu. Kuna vitu Suma alivyoongea kama binadamu nilihisi yani vimenigusa sana. Ila nikaamua kuvipotezea tu. Basi bwana. Nikaingia ndani kwangu, nikakuta wanangu tu wamelala. Ila hawa walikuwa ni wawili ndio walikuwa wamesinzia. Wawili wale wasumbufu wasumbufu sana ndio bado walikuwa hawajalala. Basi nikaanza kuwabembeleza ili na wao walale sasa. Mpaka wakalala ndo nikaenda kuwalaza chumbani kwangu nini. Kisha nikahesabu zile pesa ambazo alinipatia Suma. Zilikuwa ni nyingi mpaka nikaogopa. Mbona kanipa pesa nyingi hivi baba? Nikavuta ile bahasha sasa ambalo alitaka mimi nilifungulie nyumbani. Hapo ndo nichoka jamani. Nikakuta kadi zake zote za benki na kila kadi alibandika karatasi inayoonesha kiasi kilichopo katika hiyo akaunti na namba ya siri. Nikakuta hati zake zote za nyumba zilikuwa mle. Nakumbuka zilikuwa hati za nyumba kama 18. Alafu nilikuwa naijua nyumba moja tu ya Kisemvule ambayo nilikuwa naishi pale kipindi tupo katika ndoa. Nadhani utakuwa unakumbuka msikilizaji. Ila nyingine sikuwa nazijua kabisa hata kidogo. Nikakuta na kadi zake za magari ya kutembelea nini. Zile kadi zilikuwa kama 8. Nikakuta kadi za nini, magari ya biashara, yani Costa, kama 10 hivi. Nilikuta makubaliano ya biashara zake nyingi tu, yani mpaka nilikuwa nachanganyikiwa mimi. Yani sijui nisemeje, naona alinipa kila kitu mpaka nikaogopa. Nikakuta na barua kaandika bwana, nakutakia maisha mema Rabia na yenye furaha ambayo mimi nimeshindwa kukupatia, na kitu chochote usichokielewa wasiliana na mwanasheria wangu atakuelewesha zaidi. Basi aliandika na namba zake pale. Nyie, hivi Suma akachanganyikiwa ama mbona simuelewi?
Nikavuta simu yangu nikaanza kumpigia Suma. Simu yake ikawa inaita tu wala haipokelewi kabisa. Nilipiga sana lakini simu haikupokelewa. Nikampigia mwanasheria wake akapokea, na ilikuwa ni usiku sana. Lakini mimi sikujali. Yule mwanasheria bwana alipokea, na nilipojitambulisha tu akaniambia, oh, usio na shaka, Suma anaondoka Tanzania na ameamua akupe mali zake zote wewe, maana amesema wewe ndio sababu ya kila fanikio lake. Kwa hiyo tutaonana kesho mida ya asubuhi saa 2 hivi kwa ajili ya maelekezo mengine. Hivyo niambia hivyo, kisha akakata simu. Ui, nilichoka. Niliwaza Suma kawaza nini lakini mpaka nipatie mimi kila kitu. Huyu baba kachanganyikiwa ama? Maana ule muda alikuwa anaongea ni kama mtu ambaye hakuwa sawa kabisa. Niliwaza mengi sana. Mwisho nikavichukua vile vitu vyote nikavirudisha katika ile bahasha. Kisha nikaweka kwenye kabati langu sasa. Nikapanda kitandani nikapumzika. Ila usingizi ukawa unagoma sana kuja. Nikaanza kumpigia Suma tena, lakini wala hakupokea. Kama mwanzo tu. Basi nikaamua kulala tu. Basi usingizi ukanichukua kweli kweli. Kufikia saa 9 usiku nilijikuta nimestuka mno. Na wala sikuota ile eti sijui nini. Lakini nikaa nimeshtuka pa. Sikuelewa ni nini kimetokea mpaka nashtuka hivi. Nikashangaa. Mara wanangu nao wakawa wamestuka, wanalia. Unajua analia. Niliogopa, nikaanza kubembeleza hawanyamazi, mpaka dada wa kazi akaja kunisaidia bwana. Lakini pia hawanyamazi, nakwambia. Hey. Nikasema mbona imekuwa hivi yani? Nimeanza kustuka mimi, mara wakastuka wanangu. Au ushirikina jamani. Basi tulibembeleza pale watoto wakaja kunyamaza na kupitiwa na usingizi saa 11 alfajiri hapo. Tupo hoi. Nikamwambia dada wa kazi, nendeni mkapumzike. Basi na mimi nikapanda kitandani kumalizia usingizi wangu. Nikaja kuamshwa na simu asubuhi saa 12. Namba ngeni ndio ilikuwa inapiga. Nikapokea, nikasikia mtu kaniita shemeji, nishtuka maana ni sauti ya Mwarami. Basi nilivyojua sauti ya Mwarami nikasema, vipi mbona asubuhi asubuhi Mwarami? Akaniambia, Shem, Suma amepata ajali mbaya sana ya gari usiku saa 9 kuamkia leo. Ana hali mbaya sana. Anaomba sana kukuona japo kwa mara ya mwisho tu, maana mwenyewe anasema haponi. Nilistuka nusu nife. Nilipiga kelele kali, niliumia mno, sielewi yani hata ilikuwaje. Wafanyakazi wangu wenyewe wakaja pale, nikaanza kulia. Yani kama nimechanganyikiwa. Nikaona yale maneno ya Suma ile jana alikuja kuniaga ama kwamba anakufa au inakuwaje? Basi nikaanza kuvaa haraka haraka pale. Nakwambia nimechanganyikiwa mno akili. Akili ishahama kabisa. Nikachukua taksi mpaka hiyo hospitali niliyopelekwa. Ni kubwa tu ya private ipo Mbezi Beach. Nikafika mpaka nje ya hospitali, nikampigia Mwarami kwamba nimefika, nipo hapa nje. Basi Mwarami akaja kunifuata pale bwana. Nilikuwa nalia hata sielewi, yani nilikuwa ninalia. Na wakati nilikuwa namchukia, nyie mapenzi haya. Nimefika ndani namkuta mamake Suma naye ni analia. Hey! Nikahisi Suma kafa. Kwa jinsi mama alivyokuwa analia. Msikilizaji, sehemu ya mwisho tukutane. Sehemu ya mwisho kuweza kufahamu tunamwaga Suma ama kwa sababu kashakabidhi kila kitu, mpaka watoto kushtuka, mama kushtuka, kuna uzima hapo? Na je, Fred ndo atapata nafasi ya kuweza kumrejea? Yaani Rabia ataenda kwa nani jamani? Sawa, hata kama ataingia kwenye penzi jipya, lakini je, hali ya Suma itakuwaje? Sehemu ya mwisho msikilizaji, tutafahamu mengi zaidi. Tutamalizana na hii simulizi na itatupatia hatima ya tangu tulipoanza sehemu ya kwanza mpaka hivi sasa. Lakini mimi ninavyohisi Suma hatupo naye. Mimi ninavyohisi Suma hatupo naye. Tukutane sehemu ya mwisho. Langu jina Lucas Lumbasi. Karibu till we meet again. Bye bye.